Wapendwa mapadi Gasto na Fulgence, wapendwa watawa wote wa kiume na wa kike, wapendwa kamati tendaji ya parokia yetu ya Bikira Maria Mama wa Fatima, na kwa namna ya pekee wa kigango hiki, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa waseminaristi wetu, wapendwa utoto wa Yesu na watoto wote, wapendwa wanakwaya, wapendwa vijana wetu wa Moshi Online TV na wengine wote tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mbona mmepoa poa? Pasaka imeshapoa tayari. Haleluya. Amefufuka. Kristo tumaini letu. Amefufuka. Kristo tumaini letu. Kristo tumaini letu. Amefufuka. Amefufuka. Wapendwa, tuko hapo kwenye kipindi cha Pasaka, bado ni kipya sana kwetu. Ndio tumeanza mwendo wa kipindi cha Pasaka na leo tuko Jumapili ya tatu. Leo Petro anaendelea kutoa ushuhuda kwamba ni kweli Yesu amefufuka kutoka wafu. Ni ukweli usiopingika kwamba hayuko tena kwa wafu. Amefufuka. Amefufuka. Petro anashuhudia. Huu ni ukweli wa maandiko, si kwamba ni jambo ambalo limeibushwa, ni nadharia tu. Ni ukweli wa maandiko matakatifu, umefikia utimilifu wake. Yale yote Musa na manabii walioyanena juu ya Yesu yametimia. Amefufuka, yuko hai, yuko mzima, yuko kati yetu na anatenda kazi. Tumpongeze mfufuka. Ishara yake katika kipindi hiki ni mshumaa Pasaka. Unapoona mshumaa Pasaka unapowaka hivyo, ni imani ya kale ya uwepo wa Yesu katika kanisa na katika ulimwengu. Yaani ni kwamba amefufuka na yuko hai, kama unavyouona huo mwanga wa mshumaa ulivyo hai, unavyotoa mwanga na unavyotoa matumaini. Ndivyo mfufuka alivyo kati yetu. Amefufuka. Ndugu zangu, huo ndio ukweli ambao kanisa linautangaza kipindi hiki, na maandiko matakatifu wanaushuhudia kwa dhati kabisa. Paulo anasema ni ukweli wa maandiko matakatifu, yale yote Musa na manabii walioagua yameonekana sasa, kwamba maandiko matakatifu yalikuwa yameshasema hatabaki karibuni, hatabaki kaburini, hataonja uozo, hataharibika. Yani alipolazwa kule kaburini, Mungu hakukubali aharibike, hakukubali abaki huko kama wengine. Alimfufua mwili na roho, na sasa hivi yuko hai katika nafsi yote ya Yesu, yuko mzima, yuko hai na anatenda kazi. Sasa ligumu hapo ambalo linadai imani yetu ya dhati ni kwamba amefufuka kweli mwili na roho, lakini katika mwili wa ufufuko, mwili wa utukufu, mwili wa umilele, yuko kati yetu kwa namna hiyo. Je, nafsi ambayo iko katika hali ya ufufuko ikoje? Mimi sijaishika, lakini nimeishika kwa imani, ninaionja, ninaiguza na ninaifurahia. Ndiye Kristo mfufuka aliyeko kati yetu.
Amefufuka. Lakini sasa hatuwezi kumuona katika maumbile yetu, maana amefufuka katika hali gani? Hali ya utukufu. Yuko kwenye hali ya utukufu, hali ya kiroho, hali ya umilele. Sasa hiyo hali, Baba Askofu, wewe unaifahamuje? Umeshaiona? Ndiyo, kwa imani nimeiona, ninaionja, ninaihisi na ninaiadhimisha kwa imani, kwa imani ambayo haina mahangaiko. Sasa ndugu zangu, ukweli uko hapo, amefufuka na sasa hivi yuko na sisi. Maandiko yanatualika leo, ni lazima kupokea ukweli huo, ukweli huo ambao ni ukweli ulioandaliwa na maandiko matakatifu tangu Musa, manabii wote wamemsema, vitabu vya Zaburi vimemsema, na sasa ni kweli tunashuhudia ukweli huo kwamba amefufuka na yuko kati ya watu, yuko kati ya kanisa kama alivyokuwa kati ya mitume, na sasa hivi yuko kati ya kanisa. Sasa bado Yesu mfufuka anaendelea kujidhihirisha kwa namna ya pekee kabisa kwamba amefufuka. Katika Injili mesikia akiwa ameingia katikati ya wale vijana wawili waliokuwa wanakwenda Emmaus, kijiji ambacho ni muda wa masaa mawili kukifikia, na wamejawa na huzuni. Ni Jumapili ya Pasaka, wamejawa na huzuni kwa sababu ya Yesu amekufa, na kuna habari huko, kuna hadithi zinazosema amefufuka, lakini bado hawaamini, wanaona kwamba huu ni uzushi, ni maneno tu ya watu, wamesema na wanawake, wamesema na watu wengine. Sasa Yesu anapotokea anasema, jamani, kuna nini mbona umehuzunika hivi? Wanamjibu kwa hasira, wewe ni mgeni katika Yerusalemu hii, hujui mambo yaliyotokea Yerusalemu. Kumbe sasa wewe ni mfufuka, amekuja tu. Sasa amekuja, unaona sisi hatujui amekujaje, labda ni kwenye hiyo hali ya utukufu, yuko kati yao kabisa, lakini anazungumza nao, anawaambia jamani, kuna nini? Mbona mnatembea mkiwa na huzuni hivi? Wewe ni mgeni katika Yerusalemu hii, unauliza kwamba kwa nini tuna huzuni, hujui yaliyotokea huko. Ehe, yametokea mambo gani? Anaanza kumweleza jinsi ambavyo huyo Yesu alikuwa wa maana kwao, aliashiriwa na maandiko matakatifu na akawa kwao kweli mtu mashuhuri, mtu aliyekuwa amejaa nguvu na watu walikuwa wanamwamini katika utendaji wake. Sasa mara moja akashikwa, akapigwa, akauawa. Sasa kuna habari zinazosema sema, eti akafufuka na wanawake wameenda kaburini, hayupo. Yesu anawasikiliza, ni mfufuka huyo sasa, yuko kati yao anawasikiliza tu. Sasa anapofika kule mwishoni, anataka kama kuondoka, anamwambia tunakaa nasi Bwana. Wakaingia kule ndani, Yesu akachukua mkate, akatoa mkate, akaubariki, alafu akaumega, akawapa. Sasa walipokuwa wanakula hivi ile mikate, wakaona jambo la ajabu, mwanga wa ajabu pale umetokea. Sasa ndio wanaona kwa kweli hapa kumbe tuko na mfufuka. Kule njiani yale yote alikuwa anatuambia, kumbe ni yeye mwenyewe alikuwa anatufunulia maneno. Kumbe Yesu akatoweka na wale watu wakawa na wale vijana wawili wakawa wamejawa na mwanga, wamejawa na nguvu, wamejawa na ujasiri, wakaondoka usiku ule ule kwenda mpaka Yerusalemu, wanatangaza Bwana amefufuka kweli kweli, amemtokea Kefa na ametokea sisi. Sasa ndugu zangu, hapa kuna mafundisho mengi. Tumeshasema ni ukweli kwamba Yesu amefufuka. Sasa Yesu anataka bado tena kuwadhihirishia kwa namna ya pekee kabisa hawa vijana wawili wa Emmaus kwamba amefufuka. Ametokea kwao njiani, hawakumtambua. Sasa nimeguswa sana.
Nilipokuwa nasoma Yesu anapokuwa katikati ya wale vijana, ni kama anavyokuwa katikati yetu, maana ameshatuapia kwamba mimi ni njia, ukweli na uzima. Mimi ni jamani, amfahamu maandiko matakatifu, hata yale zile verse, yale mistari ambayo ni ya maana sana kwetu hamijui. Mimi ni njia, ukweli na uzima. Mimi ni nani? Tunapata katika injili gani? Jamani, jamani, baba paroko, kipindi cha maandiko matakatifu huku kikoje? Hiyo mbona ni tunaisema sana. Huo mstari unapatikana wapi katika maandiko matakatifu? Sisi Wakristo wa Katoliki ni lazima tuifahamu Biblia na tuweze kusema kwa uhakika ni katika Injili ya Mtakatifu Luka, ni katika Injili ya Mtakatifu Yohani, ni kwa Nabii Yeremia mstari sura ya 24 mstari wa kwanza. Ni lazima tuweze kurejea kwenye maandiko matakatifu, na tunasema kwa uhakika, sio mimi nasema tu, maandiko matakatifu tunayoyaamini kwamba ni neno la Mungu ambalo liko hai, lina nguvu na linakata pande zote mbili, liko kati yetu, linatuambia sasa. Kwa hiyo tunarejea, tunakwenda kwenye maandiko matakatifu. Tunasema mimi nasimamia ukweli wa maandiko matakatifu kiimani, naamini kabisa kwamba mambo yako hivyo. Sasa Yesu anasema mimi ni njia, ukweli na uzima. Yohani 14 mstari wa 6, sura ya 14 mstari wa 6. Mimi ni njia, ukweli na sasa ukweli huo nikauona Yesu, yani nimejaribu kuangalia Yesu ambapo yuko kule njiani, yani anatembea na wale vijana, wanamdharau, wanamwambia we ni nani? We ni nani katika Yerusalemu hii? Hujui mambo yaliyotokea Yerusalemu, unauliza nini? Hujui yaliyotokea. Yani wanamuona kwamba ni jitu limetokea tu huko, labda livuta bangi huko, labda ni mwenyekiti wa ushirikina, ni mwenyekiti. Yani wanamtukia Yesu, wewe ni mwenyeji, katika ulimwengu, hujui yaliyotokea huko Yerusalemu, ufahamu. Ehe, yani pale Yesu anatembea nao, yani anawashangaa anapoongea nao, naona mjibu tu, wanafikiri kwamba wao ndio wanafahamu zaidi. Unaona mara nyingi sana hata sisi Wakristo tunatembea na Yesu lakini hatumtambui. Hatumtambui. Tunatembea na Yesu. Tunatembea na Yesu, Yesu anakuwa kati yetu mara nyingi sana kwa njia ya mafundisho tunayofundishwa. Labda ni Yesu anaongea na nyinyi, hawezi tena, anatumia vyombo vyake kuongea na nyinyi. Yesu anaongea na nyinyi kama kwenye Injili takatifu, kwenye mahubiri kama sasa, kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwenye mashauri ya ofisini. Yesu yuko pamoja na sisi, anatushauri hili na hili, lakini hatumuoni. Tunaendelea kuwa wakaidi, kwa sababu kwa uhakika Yesu hawezi kwenda kinyume na alichotufundisha katika maandiko matakatifu. Mimi ni njia, ukweli na uzima, na yuko na sisi, anatembea na sisi katika safari yetu ya hija, yuko na sisi. Lakini wakati mwingi sana sisi tuna ukaidi, tuna ukaidi, hatuonyeshi kukiri ukweli ambao tunaambiwa tunapokuwa safarini na yeye yuko na sisi, hatuuoni. Kweli ni mara ngapi tu Yesu yuko na sisi, maana kila tunapopokea habari njema, habari njema kwa namna yoyote ile, iwe tunaipata kwa utoto wa Yesu, iwe tunaipata kwenye familia, baba anamwambia mke wake, baba anamwambia mke wake, au mke anamwambia mme wake, jambo ambalo ni la ukweli. Acha ulevi, acha ulevi. Ni lazima ujiepushe na maisha ya namna hiyo, ni maisha ya ulimwengu. Mkumbatie Yesu, fata utaratibu wa wale waliobatizwa.
Na kufanya maagano ya ubatizo kwamba watafuata njia ya Yesu. Acha, huyo ni Yesu. Unapoenda kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, Yesu tunapowaomba mara nyingi, tunaongea mara nyingi, jamani, mambo haya yaliyoingia katika familia zetu, yaliyoingia katika familia zetu tuyaondoe. Si ya Kikristo, si ya Kikristo, si ya wana kanisa ambao wako safarini. Unajua wakati huo ni Yesu yuko njiani, yuko anatembea na sisi. Nasema mambo haya hapana, mambo ya ulevi hapana, ushirikina hapana, matambiko hapana. Tunaambiwa tena na tena tunapokuwa njiani. Masuria hapana. Mimi nimewaita mpaka kule jimboni. Nimeomba tu kukutana nao masuria, vijana wetu wapendwa na watoto wetu ambao wameingia kwenye hiyo hali na wanafikiri kwamba wanaweza kubaki huko tu wako salama. Lakini kanisa linapoongea na wewe ni Yesu. Kanisa ni alama ya Kristo. Kanisa ni alama ya Kristo anayefundisha watu wake. Sasa yuko njiani pamoja na sisi. Yaani watoto wapendwa, vijana wetu wapendwa, tokeni kwenye hali hiyo ya kipagani, hali hiyo ya dhambi, tokeni huko. Unajua huyo ni Yesu. Ni kanisa linawaambia, kama tulivyokutana na wale vijana wetu masuria ya vikari yetu ya mjini karibu 1000. Na washukuru mmekuja sasa, lakini mmesikiliza. Je, umefanya mabadiliko? Yesu yuko njiani pamoja na sisi, anatufundisha, anataka tumgeukie. Tunatambua sasa Yesu hawezi kuja kwetu akituchapa viboko, akifanya mambo makubwa kabisa ya kutisha ili tuseme sasa ni Yesu yuko kazini. Anakuja na sisi, anakuja kwetu kwa njia ya kawaida tu, anatembea na sisi. Mimi ni njia, ukweli na uzima. Na kweli yuko anatembea na hawa vijana wanaoenda Emmaus, na ndivyo anavyofanya kwa kila mwana kanisa, kwa kila Mkristo, na hasa sisi kwa Wakatoliki, anatembea na sisi. Sasa huko njiani mara nyingi sana anatuona tulivyobadilishwa, tulivyoibiwa na ulimwengu, tulivyoibiwa na malimwengu, tulivyoibiwa na usasa, na anatuambia mwanangu mpendwa, mama mpendwa, baba mpendwa, kaka mpendwa, kijana wetu mpendwa, mwanakwaya mpendwa, toka huko. Hii hali hapana, hii hali si ya mtoto wa Mungu, si ya Mkristo, si ya Mkristo Mkatoliki, toka huko. Ni Yesu yuko njiani, anazungumza na sisi kwa njia ya katekista, kwa njia ya wazazi, kwa njia ya viongozi wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwa njia ya mapadi walioko parokiani, kwa njia ya kamati tendaji, kwa njia ya askofu. Je, sasa tunapokea? Jamani, tuangalie kwa hakika Yesu yuko njiani, anatembea na sisi kama anavyotembea na hawa vijana wa Emmaus, na anaonyesha alama mbalimbali, anaongea nao. Kanisa linaongea na nyinyi kwa namna mbalimbali, linanukulu maandiko matakatifu, linayaleta katika uhalisia wetu, lakini bado tunabaki pale pale. Sasa tuangalie Yesu aliyoko, anayetembea na sisi, anayetembea na wewe, anayetembea na wewe baba, anayetembea na wewe mama, anayetembea na wewe kijana, mwanakwaya, wanakwaya wetu mnaimba vizuri sana, anayetembea na wewe, anayekualika tena na tena katika ili hapana, mwanangu mpendwa, toka huko. Anayetembea na wewe kijana, anayetembea na yeye, anayetembea na wewe mama WAWATA, mama Ana, mashirika ya kitume, mnaonekana vizuri sana katika mavazi yenu, lakini bado Yesu anakuja kwenu mara nyingi sana, anatembea na nyinyi, anasema jamani, hili hapana. Nyinyi mnajua kwa kweli wanashirika, mnapaswa kufanana nayo mavazi, mnapaswa kufanana nayo mavazi. Mlikula viapo altareni, toka huko. Je, tunasikia? Tunamsikiliza Yesu aliyeko njiani na sisi? Nimeguswa sana na Yesu anatembea na wale vijana wa Emmaus na wamtambui, lakini ni mfufuka.
Ndugu zangu, inadai mwanga wa imani kumtambua Yesu. Tukiwa na imani ya kweli kwa mambo ya Mungu, kwa maandiko matakatifu, kwa yale tunayofundishwa katika maandiko matakatifu, katika mafundisho ya kanisa, tutamtambua Yesu ambaye yuko na sisi na tutamsikiliza. Tutamtambua Yesu. Kama tuko wepesi kupokea Injili takatifu, kupokea mambo yanayobeba ukweli, yanayobeba ukweli wa kimungu, ukweli wa kimungu, mafundisho yanayobeba ukweli wa kimungu, kama tuko wepesi kuyapokea, itakuwa ni rahisi sana kumtambua Yesu aliyeko kati yetu, na tutatambua anatualika katika lipi. Tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na sisi tunajitahidi kweli, hasa baada ya kusikia hilo neno lake au msukumo wake kwa njia ya kanisa. Sasa lazima tujitahidi. Sasa mnaona Wakristo wa sasa hivi tumeshambuliwa. Kuna mambo ya ajabu katika maisha ya Wakristo, mambo ya ajabu kwa Wakristo wengi mno. Tumekamatwa, tumeshambuliwa, na kutoka huko ni shida. Sasa ndugu zangu, ni lazima tumsikilize Yesu ambaye yuko pamoja na sisi katika maandiko matakatifu, aliyoko na sisi katika mafundisho ya Biblia takatifu, aliyeko na sisi katika alama za kanisa, katika sakramenti za kanisa, aliyeko na sisi katika maadhimisho, hasa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Tumtambue Yesu kwa imani na tumuombe ageuze maisha yetu. Sasa tuendelee na hili simulizi la Emmaus. Wale vijana imefikia mahali wakapendezwa naye, ingawa hawajakubali kabisa anayowaambia, hawajamtambua, lakini wakapendezwa naye, wakamwambia maneno mazito sana, presi ambayo ni nzito sana, kaa nasi Bwana. Hili neno, hii presi tumeichukua sana, tunaichukua sana hasa wakati tunapoabudu Ekaristi Takatifu, tunaposoma maandiko matakatifu, tunaposali yale masifu ya asubuhi, tunapojikabidhi kwa Mungu asubuhi, tunapoanza safari. Wale wenye imani ya dhati tunayatumia sana, kaa nasi Bwana, kaa nasi. Yani wanapomwambia kaa nasi, ni lazima mtambue katika ile safari, ingawaje hawajaona hakika kabisa kwamba ni mfufuka, wameshahisi, wanaonja, yani wanamtamani tu, wanataka kumkumbatia, wameshaona hapa kuna kitu. Kaa nasi Bwana, kaa nasi. Yani amependezwa naye. Kaa nasi. Sasa unaniacha unakwenda wapi? Kaa nasi, kaa nami, ninapenda kukaa nawe tu, tufanye umoja na wewe, kaa nasi Bwana. Ni very strong phrase, very strong words, ni maneno mazito sana. Kaa nasi. Wametambua umuhimu wa Yesu, wametambua uhitaji wa Yesu katika maisha yao, kwamba bila Yesu hawaendi. Wameanza kuonja kabla hata hajafanya ile alama kuu aliyoitenda pale, ikawafungua macho na mioyo. Kaa nasi. Sisi ni mara ngapi tunaingia hapo tukiwa tunafahamu tuliko kwenye ulimwengu gani? Kaa nasi Bwana Yesu, kaa nasi Bwana, kaa nasi Bwana, maana hatuwezi. Kaa na mimi Yesu katika safari yangu siku hii ya leo. Ninasafiri kwenda Dar es Salaam, kwenda Morogoro. Kaa nami Bwana, kaa nami, safiri na mimi. Ni mara ngapi tunaita hivyo? Ni mara ngapi tunaona matatizo mengi kwenye familia? Matatizo mengi kabisa yapo kwenye familia. Tunaposali jioni, ni mara ngapi tunatumia hiyo phrase, hayo maneno ya wale vijana waliomuhisi wakamuonja, wakaona yani huyu asituache, akituacha tena hapa tunaingia kwenye hali mbaya kabisa. Kaa nasi, yani usituache, kaa nasi, tumekupenda, kaa nasi, tunataka kukupatia, kaa nasi. Ni mara ngapi tunamkaribisha Yesu akae na sisi kwa imani kwamba sisi wenyewe hatuwezi. Wale vijana wanaungama, we cannot do without you. Kaa nasi Bwana, bila wewe hatuwezi. Kaa nasi, unakwenda wapi sasa? Wewe ni wa kwetu. Ni kama pale alikuwa ameshatambua hapa kuna nguvu ya pekee, Si nguvu ya ulimwengu huu tumeionja. Kuna kitu hapa, kuna kitu, na tukiwa na kitu hiki tutakuwa salama, tutakuwa salama, tutakuwa safe. Kaa nasi Bwana. Ehe, ni wangapi tumeshaona hivyo umuhimu wa Yesu katika maisha yetu, na tumwite hivyo kwa imani kuu? Wangapi? Yaani sasa kaa nami Bwana, lakini tena unaona chupa ya bia hapo, kaa nami kidogo, chupa ya bia. Unaona tena whisky hapo, kaa nami kidogo, glasi, yani unipa faraja kidogo. Unaona sijui ndafu anakatwa hapo ndafu, kaa nami kidogo, walau kipande kidogo nionje. Kwa hiyo ndio hivyo tumeishia huko. Sasa nimeomba wale vijana wangu, sasa utakaa na huyo binti mpaka lini sasa? Nini sasa? Unajua yani ni kikwazo kikubwa kwako. Yani wewe unaitwa suria, wewe upokei, wewe kanisa sasa limekuweka mbali kabisa na huduma zake takatifu. Kwa kweli si kanisa limekuweka, ni wewe mwenyewe umejiweka mbali. Sasa ni kitu gani kinachokufanya? Yani hapana, mimi nataka nikae naye kidogo, baba askofu nimfahamu fahamu. Ukae naye, ukae naye, nakupa faraja, anakupa faraja ya kweli huyo. Wale vijana wanasema kaa nasi Bwana, yani wewe ni faraja takatifu, yani usituache, yani kwa kweli unaguza moyo. Ninaomba tu ukae, naomba tu nikukumbatie kama utaniruhusu. Kaa nasi Bwana, wewe ndiye mwenyewe. Ameona Mungu ameteremuka, ameona Mungu ameteremuka. Wewe unapokaa na huyo suria unasema kaa nami tu, kaa nami, unaonja kitu gani? Kila siku ni maumivu tu, penda usipende, maumivu yanazidi, yanazidi kwako wewe mwenyewe katika hiyo hali. Lakini pia huko sijui umemchukua binti wa mtu, unadaiwa mahari sijui ng'ombe 30, hata moja hujampata. Usiku unahangaika, nitapata sapi wa ng'ombe 30 niweze kupeleka kule Masaini. Kwa nini umeenda mchukua binti huko? Kwa nini umeenda huko? Yaani umekosa binti hapa, yani umezunguka zunguka hapa ukaona hakuna mchumba wako, mpaka ukaenda huko unadaiwa sasa ng'ombe 30. Sasa usiku ulali. Siku ulali sasa. Yani yale mang'ombe ndio anakuita, yani unaitwa kule sasa ni kama yale mang'ombe yanakusumbua. Yani sasa nitapata wapi, yani nitapata wapi hizo ng'ombe wala hata mmoja? Ngoja niende hata kwa baba nimuombe anisaidie ng'ombe mmoja. Msisaidie hata ng'ombe mmoja kwa watu wa namna hiyo. Kwanza kabisa hatujafahamu kwamba ni mchumba wake. Naweza kukuta watu tena huyo ni wa kwanza, alafu atakuja wa pili, atakuja wa tatu. Lazima wapitishe maamuzi kwamba nataka kukaa na huyu, na lazima tusali, Mungu atuletee mwenzi. Nyinyi, yani ndoa si kitu cha mchezo, ni lazima kusali, kuomba kwa muda mrefu, kufanya novena, kumwomba Mwenyezi Mungu akuletee yule ambaye mtaunganika muwe kweli, si wawili tena bali ni mmoja. Wewe unachukua tu mtu yote tu, unakuta kwamba kwa kweli huyu hata ukiweka mafuta, ukiweka chumvi, ukiweka pilipili, hamwezi kuwa mwili mmoja. Wewe unaenda chukua tu. Wewe chukua tu, unahangaika. Wewe unasumbuka tu. You are wasting your time. Kwa hiyo kwa sababu hatusali, ndio maana sasa wale vijana nimekaa nao tangu saa 4 mpaka saa 11. Nimewapenda wale vijana kwa mambo mengi. Ya kwanza, wametii askofu. Askofu amewaita, wamekuja kwa wingi kweli. Karibu 2000. Yaani tumejaza pale kanisa kuu. Wamejaza pale. Ya pili, yani ni wa kweli. Wanasema ukweli wote, hata waogopi pala, hata kuna watu watawacheka, kuna wanatoa wanasema kwa kweli baba askofu, hata mimi nasikitika, nilikuwa na wa kwanza nilikuwa nampenda kweli akaniacha. Sasa nikaenda tena Dar es Salaam nikachukua mwingine, na kule Mbeya nikachukua mwingine, alafu tena kule nikiwa kule Sumbawanga nilichukua Mchina mmoja ambaye walikuwa anajenga barabara, yaani mpaka Mchina ameshamchukua. Wamesema ukweli. Wanahangaika. Wanahangaika, kaa nami, kaa nami, unipe faraja, unipe kitulizo, tuwe wawili, si mimi mmoja tena bali wawili. Sasa kumpata mtu wa namna hiyo, kwa sababu ndoa ni ya Mungu, ni lazima tukubali tu mafumbo ya Mungu. Matatizo makubwa tunayoyapata, hatutaki kukupatia ukweli wa Mungu, ukweli wa kimungu, kwamba ndoa ni ya Mungu, imewekwa na Mungu, ni kitu cha kimungu, ni yeye mwenyewe anaunganisha kwa namna za ajabu. Kwa namna za ajabu. Inawezekana kweli hata akakuunganisha na Mhindi, lakini kama ni Mungu, yani kwa kweli utaona mara moja hapa Hapa tu, hata kabla hatujakaa pamoja, ninamsikia kabisa kwenye nafsi yangu, hapa si wawili tena, ni mmoja. Ni mmoja tu. Pote ambali ni Mchina nani, ni mmoja. Ndoa ni fumbo la Mungu. Ni fumbo la Mungu. Na hatuwezi kuliendea hivi hivi tu. Unakunywa pombe, unalewa, unasema leo nimeoa, unaoa kwenye ulevi. Oho, sasa wale vijana wameniambia ukweli, nimefurahi kwamba wamesema ukweli, lakini sasa kutoka huko wengine wanasema kwa kweli askofu nilio nayo sasa ni watano, lakini sio mke wangu. Sasa utaenda mpaka lini? Yaani nafikiria tu kwa kweli baba askofu, jinsi ulivyozungumza na sisi leo, huyu watano anawezekana kuwa ndio mke baba, maana tunapendana kweli, hata jioni tunakunywa bia moja pamoja, tunafurahi kabisa. Unafikiri yani ndoa ni katika kunywa, ni katika mateso, kukumbatia msalaba wa Bwana. Lazima kukumbatia msalaba wa Bwana ili kweli muishi ndoa. Ndoa si rahisi hivi. Sasa wale vijana hawakutaka Yesu aondoke. Wameona kitu gani tu? Kwamba wamefika. Sisi kweli tunaona hilo katika Yesu. Ni mara ngapi tunaona kwamba kwa kweli faraja ya kweli, furaha ya kweli, tumaini la kweli na nguvu ya kweli ni kwa Yesu tu. Kaa nami si Bwana, kaa nami, bila wewe siwezi. Hilo ni fundisho la pili ambalo ni lazima tulione. Hawa vijana wamemlilia Yesu na Yesu akatii. Akatii akaenda pale. Sasa hapa tena kuna jambo likubwa kabisa analolifanya Yesu, ametuachia katika kanisa. Kuna fundisho kubwa ambalo amelitoa hasa kwetu sisi wa Katoliki. Akaenda pale akawatii. Walimwambia, kaa nasi Bwana Yesu, usiondoke, unatuacha tutakufa, tutabaki na nani? Tumeshaonja kwamba wewe ndiye mwenyewe, kweli wewe ni Mungu. Wanatangaza hivyo, yani nafsi zimeshatangaza, ingawaje maneno hayasemi, nafsi zinatangaza. Sasa Yesu akaenda pale akachukua mkate akaubariki, akaubariki. Sehemu nyingine akasema akainua macho mbinguni, anamwomba Baba sasa amsaidie aweze kuwaunganisha kufanya hivyo. Akaubariki, akavunja, akaumega, akawapa, wakawa nakula. Sasa akapotea, Yesu akapotea, naye akapata nguvu, wakaona mwanga wa pekee, yakaondoka usiku ule ule wale vijana. Sasa kinachotokea hapa nini? Kuna fundisho kubwa sana hapa kwenye simulizi ile la Emmaus, hasa kwetu sisi Wakristo wa Katoliki. Yesu anawaambia, mimi ni mfufuka, si rahisi sasa kukaa na mimi kama nyinyi mlivyo. Nyinyi vijana wawili mko hapa mnaangaliana, mko kwenye maumbile ya kibinadamu. Mimi hamtakutana tena na mimi kwenye hali ya kunishikashika, kwenye hali ya ubinadamu. Mtakutana na mimi katika Ekaristi Takatifu. Alichukua mkate akaubariki, akaumega, yani akavunja, akawapa. Sasa wanapokula hivyo na mtambua pap, na yeye akaondoka. Wameshtukia hivi, tulikuwa tunaotea au ilikuwa ni kweli? Ni kweli. Yesu ameshamaliza, na kuanzia tangu sasa mtanikuta katika Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu pale pale amewaonyesha Ekaristi Takatifu ni mwanga, Ekaristi Takatifu ni nguvu, Ekaristi Takatifu ni ujasiri, ni neema ya ujasiri wa ajabu. Si ndio maana wanaondoka pale usiku mzima, vijana wawili wametoka Emmaus wakafika Yerusalemu, usiku mzima wamesafiri, yaani kwa furaha kubwa, kwa juhudi. Na walipokwenda pale wanatangaza, Bwana amefufuka kweli, haleluya, Bwana amefufuka kweli kweli. Wanaweka kweli mara mbili ili sema kweli kweli, ni kweli amefufuka, msiwe na wasiwasi, simameni sasa mpige makofi, Yesu amefufuka. Sasa sio nyinyi, naongea juu ya wale sasa. Msiwaambie msimame, mimi nawaheshimu. Yaani kuja hivi hapa mara moja unaambia kina mama simameni, pigeni vigelegele, hakuna. Yaani ni pale walipofika wamejaa nguvu, wamejaa ujasiri, wana furaha, nyuso zinameremeta, wamekutana na mfufuka. Anasema Bwana amefufuka kweli kweli. Kwa hiyo pigeni makofi, mshangilieni, tumeshaokolewa. Ehe, ehe, katika Ekaristi Takatifu tunakutana na mfufuka. Wakristo wa Katoliki tumependwa upeo, hakuna tena ulimwenguni kama sisi. Makofi na vigelegele.
Nawaonea huruma kweli jinsi mnavyohangaika, wakina mama, wakina baba, sijui na nyinyi vijana wangu pia, sijui mnaenda huko sijui kwa kuuliza mambo ya kipumbavu huko, eti naomba hebu naomba unisaidie tu wewe baba yangu, nasikia kwamba wewe unaweza kusema yote, unisaidie tu nipate mchumba. Ni kweli hayo machoni kwako nimeshakuona, wameshakuja 6 lakini hujampata hata mmoja. Kweli au uongo? Ni kweli baba. Yaani hakuna chochote hapo. Hakuna chochote hapo, unadanganya. Tunahangaika. Nendeni kwa Yesu. Sasa Yesu, Ekaristi Takatifu, tunakutana na mfufuka. Mfufuka amependa kubaki na sisi katika Ekaristi Takatifu, na kwa imani, kama tunampokea kwa imani, anatujaza nguvu ya ajabu, ujasiri wa ajabu, upendo wa ajabu, na anatupa yani nguvu anazotupa, yani tunajisikia hatuwezi kubaki hivi, ni lazima tutoe ushuhuda juu ya yale mambo nayo yahisi ndani ya nafsi yangu, ambayo si ya kwangu, ni ya Kristo, ni ya Yesu ambaye yuko ndani yangu. Naona Yesu mfufuka yuko katika Ekaristi. Tukimpokea Yesu katika Ekaristi kwa uadilifu, kwa uchaji, kwa imani, tunapata nguvu ya ajabu. Tunainuliwa kwa namna ambayo kibinadamu tunashindwa kueleza, kwa sababu si mwenyewe, si mfufuka, si mwenye mali anatuinua. Tunaona hata mbingu, tunaona mambo ya kwetu tulionayo hapa nyumbani jinsi yalivyo mazito, lakini dawa yake ni hii tu, anatuonyesha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwa nini Wakristo wa Katoliki tunahangaika hivi na tuna hii nguvu kubwa namna hii katika kanisa, zawadi kubwa namna hii katika kanisa? Mfufuka yuko katika Ekaristi, ameamua kubaki, ndio maana yake pale kwenye Emausi amefunga hivyo. Sasa hamutaniona tena, yaani katika kukaa na nyinyi hivi kimaumbile au kuongea na nyinyi, kutembea na nyinyi, mtakutana nami katika Ekaristi Takatifu. Akachukua mkate, akaomba, akaumega, akawapa, akapotea. Sasa mtanitambua kwa hili ambalo nimewawekea hapa. Ni fumbo, lakini katika fumbo hili mtakutana na mimi na mtafurahi. Sasa ni kwa nini tunahangaika tena hivi Wakristo wa Katoliki, kama tuna zawadi kubwa namna hiyo kati yetu, kama tuna nguvu kubwa namna hiyo kati yetu, kama tuna mwanga mzito namna hiyo kati yetu? Sasa lazima turudi nyumbani. Yaani kwenye kanisa Katoliki kweli kuna kila faraja. Kila faraja ipo, kila mwongozo upo. Hata wapendwa vijana wangu wapendwa, vijana watoto wangu wapendwa, mnaotafuta wachumba, yaani kweli acheni kwenda kuuliza kwa waganga, uniombee nipate mchumba. Hawawezi hawa. Yaani kwa sababu ndoa ni kitu kitakatifu kimetoka kwa Mungu. Hawezi huyo mganga hapo kukwambia kwamba mchumba wako ni huyu. Hawezi, 100% anakudanganya. Sasa kwa nini usishike na Yesu katika Ekaristi? Mwambie Yesu, nionyeshe mchumba wangu. Nionyeshe mchumba wangu tu kama yuko hapa kanisani, hata wakati wa komunyo tu uniambie ni huyu. Utashangaa ni mabinti wangapi wamemwona mchumba kwenye maandamano ya Ekaristi. Wameniambia wengi. Ni wavulana wangapi wamempata mchumba kwenye maandamano ya Ekaristi. Ameona tu kabinti fulani kanapanda hivi, anavyopanda tu, yani akasema ni yule. Akaanza kumweka alama, akamaliza kupokea, anatembea naye tu kwa macho, yani ni wapi? Alipotoka baada ya misa akaona ni yule, akaenda akamsalimia. Wamekuwa na ndoa ambayo imesimama imara. Wameishi miaka 55 mpaka sasa kwenye ndoa. Anasema alimpata mchumba wake. Alimpata mchumba wake kwenye maandamano ya Ekaristi. Yesu alimuonyesha mchumba wako ni huyo. Yaani akaanza kuhangaika, akamfuata, akamfuatilia. Yeye akaenda pokea mwishoni, alikuwa anataka kwenda kupokea. Akasema ngoja kwanza paka nipata anakaa wapi. Akateremka akaona anapokaa, akaja kupokea mara moja akameza Yesu, akaanza tena kuchungulia. Yaani yule pale. Ndio. Kwa sababu mnajua tatizo ni imani. Hatuna imani na Mungu.
Hatuna imani na alama za kimungu zilizoko katika kanisa Katoliki. Hatuna imani. Tumekuwa ni watu yani tuko tu kidunia dunia tu. Hakuna. Sisi kama tumeshabatizwa Bwana, tumegeuzwa na ubatizo. Tulifanywa katika ubatizo, tulifanywa kwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Hapo yani Mungu aliswitch on. Yani wewe si wa dunia tena, ni wa kwangu na ni wa kanisa. Na akaanza kutushirikisha mambo ya mbingu. Sasa wewe unapojifanya ni wa dunia, yani unapata mateso ya ajabu kwa sababu ni contradiction. Unaenda kwenye kitu ambacho sicho. Yaani yule yule ambaye amekuleta kwake, amekufanya kuwa mwana wa Mungu na wa kanisa, jifunge naye, jifunge na huyo, jifunge na Yesu, jifunge na Mungu, jifunge na kanisa, huoni kwamba utapotea. Sasa unapokwenda kutafuta huko nje ni kwamba yani ni kwanza unaasi. Maana huko hakuna, wewe umeshakamatwa ni mtu mwingine. Umefanya magano ya ubatizo. Uliapa kwenye ubatizo na mkataa shetani na mkataa na mambo yake yote nayakataa da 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 ne. Wakaulizwa ndio. Ndio. Nasadiki, nasadiki, nasadiki. Haya, kule mwishoni tukasema tumshukuru Mungu. Sasa wewe unafikiri mtu wa kawaida. Wakristo wa Katoliki, nyinyi si watu wa kawaida. Matatizo yote tunayoyapata tumejipatia wenyewe. Tumeenda kutafuta wenyewe. Maana tunaasi, tunatoka kwetu, yani ni kama tunamkanyaga Mungu, tunamkanyaga Yesu, tunalikanyaga kanisa Katoliki, tukaenda. Na utapata mateso makubwa sana. Makubwa, makubwa sana. Umekosa nini kwa Yesu? Umeomba kwa Yesu katika Ekaristi, umekosa nini? Ukafanya novena siku 9, ukarudia siku 9, ukarudia siku 9, 27 bila kuona mwanga kwa hicho kitu unachokitafuta. Impossible, haiwezekani. Haiwezekani. Hata kama una mashetani utapata tu. Na mashetani yatatoka wakati huo. Haiwezekani. Tumejiachia mno. Imani yetu imekuwa legelege mno. Tunakamatwa na kila uchafu wa ulimwengu na tunakubali tu. Ni lazima turudi nyumbani. Mtakutana na mimi kuanzia sasa katika Ekaristi Takatifu. Kukutana na mfufuka ni kitu kizito sana. Hebu fikiria, wale vijana wawili wanamwambia kaa nasi, waliona nini? Kaa nasi Bwana, usituache, kaa nasi. Yaani kwa kweli tunataka kukumbatia, tunataka kubaki, kaa nasi. Bila shaka walikuwa wanamshikashika mkono, vilikuwa vinahangaika kumkumbatia, kaa nasi. Sasa hapo inaonyesha kwamba Yesu ndiye wa kwetu. Katika Yesu tunapata yote. Ndio mahangaiko ya wale vijana walionja pale, kaa nasi Bwana. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Yesu. Tumuombe Bwana Yesu atujalie ujasiri wa kubaki nyumbani kwetu, kujifunga naye, kujifunga na mfufuka, iwe iwavyo, mimi na yeye. Na nikifa, hata kama akitaka niaibike, hata nisaidie niaibike katika Yesu. Si ndio? Niaibike katika Yesu. Kwani niaibike na mganga ambaye anadanganya yeye yule naye sasa ni. Sasa siku moja alipokuwa kule Kahama, maana kuna sehemu za vimejengwa vijumba jumba huko, vijumba jumba vya waganga, njia za kwenda kwenye uchungaji huko. Mimi siku moja mimi natembea na vijana wangu daima, natembea na mapadi daima, kwa sababu mimi naogopa mimi nikifa nikipata shida huko njiani wanipake mafuta, nisife bila sakramenti. Sasa nikamwambia katibu, mimi naomba, yani naomba niondoe kanzu hii. Alafu akanipa baba askofu, siondoe kanzu, vaa koti. Nilikuwa na kati jeusi, nikafunga kabisa, nikafunika kanzu. Na alafu nikaondoa suketo, nikaenda sasa na msalaba nikaushika huku ndani, maana mimi siache msalaba kwa sababu nisema yakinishambulia kule nikute na Yesu. Sasa nikaenda. Sasa nilipoenda hivi, umekuja, tunakuona hicho kichwa nywele zimekwisha huko kabisa. Naam. Huyo mwanamke uliye naye sasa hivi ni watatu na anakutesa, anakutesa kweli ya uongo. Sasa mimi nachekea kwenye kifua tu, nasema Yesu. Nikamwambia ni kweli. Sasa huyo anaye anasema ameshakwambia tena huyo naye anataka kuondoka. Ni kweli au uongo? Yaani anachekea kwenye kifua, namwambia ni kweli, ni kweli. Ananiambia sasa nitakupa dawa. Ukichukua ya majani, yani wakati ambapo jioni mnakula, umpanguse panguse nayo kwenye mikono, na pale mnapolala uyaweke haya majani upanguse panguze. Kaambia ndio. Sasa mimi nikapokea majani, nilipofika pale kwenye gari langu nikakanyaga. Sasa nikawa nacheka. Sasa unaona, nilijaribu tu nikute nione kwamba ni kweli. Ananiambia huyu mke uliye naye ni watatu na anakutesa kweli.
Na hizo mvi zitakwisha huko mdomo, na hizo nywele zitakwisha. Sasa jamani, mimi sijawahi hata basi, yani hata siwezi kusema mambo. Sasa musikubali kudanganywa. Musikubali kudanganywa. Tujifunge na Yesu. Tujifunge na Ekaristi Takatifu. Tujifunge na Kanisa Katoliki. Limebeba utajiri wote wa kimbingu. Tumsifu Yesu Kristo.